Kristo asifiwe na tumsifu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine ya leo. Mungu amekuwa mwaminifu kwetu, ameendelea kutulinda, kututunza na ametubariki katika wema na fadhili zake. Unawezekana unapita kwenye changamoto yoyote ya kimaisha, kuna matukio fulani unapitia, pengine pale ulipo unaona kama umekataliwa, jina lako kama limefutika, huoni thamani yoyote katika jamii ile ambayo upo. Nataka nikwambie mtumishi wa Bwana kwamba moja, Mungu anakuona hata kama uko jangwani. Lakini jambo la pili, Mungu pia anasikia kilio chako, anasikia maombi. Kwa hiyo usiogope, usifadhaike wala usijisikie vibaya kutokana na yale ambayo unafanyiwa pale ulipo. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 21 anza ule mstari wa 8 mpaka mstari wa 21, utaona kuna matukio ambayo yalihusisha familia ya Ibrahimu ambayo pia yanarejea na maisha ya mjakazi ambaye alikuwa anaitwa Ajili aliyemzalia Ibrahimu mwana alikuwa anaitwa Ishmaeli. Unapotafakari katika kifungu hiki, hebu angalia habari ile ni kama habari ambayo pengine wewe unapitia. Yako maumivu, iko migogoro inatokea kwenye familia, lakini katikati ya hayo yote unayopitia, ona pia liko tumaini kwa Mungu. Mungu ni mwaminifu sana na anajali maumivu yetu, anajali maisha yetu, anajali magumu yetu. Na ukisoma habari ambayo unayozungumza ya Ajili, utaona na imeanza kwa neema kwamba Ajili alikuwa nyumbani kwa Ibrahim na Sara akiwatumikia kama mjakazi. Lakini ukisoma ile Mwanzo sura ya 16, Ajili analazimishwa kuingia kwenye mahusiano na Ibrahim ili kumpatia Sara mtoto. Na Ajili anapopata ujauzito, Biblia inasema akamwona bibi yake, yani Sara akamwona kwa duni. Kwa hiyo Ajili kutokana na dharau zake, Sara akamfukuza pale nyumbani. Biblia inasema Ajili akawa ameondoka pale nyumbani asijue anakokwenda, akapita katika jangwa. Lakini malaika wa Bwana akamuona Ajili kule jangwani, alafu akamwambia Ajili, unakwenda wapi? Alafu akamwambia rudi kanyenyekee mbele ya bibi yako. Maandiko yanasema Ajili akaingiwa na hali ya tumaini, alafu akamwambia yule malaika akimtumaini Mungu, akasema wewe ni Mungu uonaye, yani amesema Eloi, Yehova Eloi, Yehova Eloi, yani Mungu anayeona. Kwa Mungu anaona pia pale ambapo upo. Na neno ile ambayo Ajili alitamka kwa mara ya kwanza kwenye Biblia inatajwa kama ni Mungu aonaye. Lakini tunapotafakari juu ya habari ya Mungu anayesikia, tunaona nyumbani kwa Ibrahim baada ya kuzaliwa kwa Isaka, sherehe inafanyika. Kifungu hiki kinaanza kwa sherehe, tukio la furaha. Mtoto Isaka, mtoto wa ahadi amezaliwa na amefika kwa wakati. Alipofika wakati wa kunyonyeshwa, kulipofikia kukamilika, ndipo Ibrahim anaamua kufanya sherehe. Katika tamaduni za kwao wakati ule, au Waebrania, yani zile tamaduni za kale, ilo tukio lilikuwa ni tukio la furaha sana. Lakini katikati ya tukio la furaha, Biblia inasema ndipo Sara anapoona Ajili pamoja na mtoto wake Ishmaeli wamedharau, wanamdharau Isaka. Kwa hiyo Sara akaingiwa na maumivu sana, akaamua kumwambia Ibrahimu amfukuze Ajili pale nyumbani. Nini kinachotokea? Biblia inasema Ibrahim anampa Ajili maji kwenye kiriba, alafu anamwambia aondoke. Na baada ya kuulizana na Mungu, Mungu anamwambia muondoe Ajili pale nyumbani. Mungu ana hatima ya kila mmoja. Wivu ulipoingia, Sara anaanza kuona mtoto wake ni bora zaidi Isaka, anaamua kumuondoa Ishmaeli, lakini Mungu kumbe alikuwa kuna kitu anatengeneza. Akumwambia Ibrahim nini anaenda kufanya, akumwambia Ajili nini anaenda kufanya, akumwambia Sara nini anaenda kufanya. Lakini nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, yale unayopitia Mungu anayaona na anatengeneza hatima yako kabla ya kufika kule ambako unadhani kwamba utaharibikiwa au utaingia kwenye mafadhaiko, utaingia kwenye maumivu. Sara anapotamka kwamba Ibrahimu amfukuze nyumbani, Ibrahimu moyo unamuuma, lakini afanyeje? Anamuondoa Ajili nyumbani na anamuondoa pia na Ishmaeli mtoto wake. Maumivu ya baba tunayaona hapa, lakini anachukua hatua ile ambayo alichukua kwa sababu Mungu alimwambia muondoe, msikilize mke wako kile alichokisema. Kwa hiyo Ibrahimu anamuondoa Ajili pale nyumbani. Hapo ndipo tunaanza kuona tumaini la Ajili likipotea. Ajili anaanza safari ya uchungu. Biblia inasema asubuhi na mapema Ibrahimu anamchukua Ajili na kumpa mkate na kiriba cha maji, kisha wanaagana. Hebu tafakari tukio hili. Mama na watoto na mtoto anaondoka nyumbani kwenda kwenye safari ambayo haijui wataenda wapi, watafika wapi, na kule alikokuwa anakwenda hatima yake haijui pia. Akiwa na maji tu, kule anakokwenda hakuna nyumba, kuna jangwa tu, anapotea. Inawezekana moyoni alisema mengi, inawezekana alikumbuka yale aliyofanyia Ibrahimu, alimfanyia Sara na yote ambayo Ibrahimu alifanya Kwake Ibrahimu alifanya kwa maana kwamba sio kwamba Hajiri mwenyewe alipenda yale yatokee, lakini ilikuwa ni makubaliano katika familia kwamba Ibrahimu ajipatie mtoto kwa Hajiri. Fikiria katika hali hii, wengi tuko mahali tunajituma, tunajitolea, lakini baadaye tunakataliwa, baadaye tunaumizwa, baadaye tunatendwa yasiyofaa. Ndivyo ilivyokuwa kwa Hajiri. Mara moja tu picha yake yote ikaharibika. Lakini sio kwamba Mungu alikuwa hajayaona yale matukio. Mungu anasikia. Hajiri anapoondoka nyumbani na wanafika jangwani, maandiko yanasema kiriba kile cha maji kikaisha. Hajiri akamlaza mtoto wake Ishmaeli mbali, wanasema mbali, umbali wa mtupo wa mkuki au upinde, asimuone mtoto wake akifa. Alafu maandiko yanasema wakati Ishmaeli analia, Mungu anasikia sauti ya Ishmaeli, sauti ya kijana. Alafu anamwambia Hajiri, wewe Hajiri usiogope, nenda umwinue kijana. Jambo la ajabu sana kuona Mungu kumbe alikuwa anasikia, alikuwa anaona na alikuwa akitenda jambo katika mazingira yale. Mungu hakusikika wakati Hajiri anafukuzwa nyumbani. Mungu alikuja sikika wakati Hajiri yuko kwenye jangwa. Mungu anasikika pale ambapo tunapita kwenye magumu. Mungu anasikika pale ambapo maumivu yetu yamefika mwisho na hatuna mlango wa kutokea. Malaika wa Mungu anamuita Hajiri na kumwambia, usiogope, Mungu amesikia sauti ya kijana pale alipo. Kumbe haijalishi mahali ulipo, uko jangwani, uko kwenye milima, uko kwenye bonde, uko kwenye maumivu yoyote yale, Mungu anasikia sauti yako. Biblia inasema kisha Mungu anamfungua macho Hajiri. Ilikuwa ni wapi? Ilikuwa ni jangwani. Kiriba cha maji kimepungua, haoni tumaini lolote mbele yake. Anaona ni maumivu tu, anaona pengine ni kifo, anaona pengine yote aliyoyatenda ni sifuri kwenye maisha yake. Lakini kumbe Mungu anajua kile ambacho anapaswa kufanya kwa ajili ya Hajiri. Anapomfungua macho, yale maji yanaonekana kisima jangwani na kisima kimejaa maji. Biblia inasema Hajiri anaenda kuchota maji, anajaza kiriba tena. Yale yaliyopungua yamerudi tena. Mungu ni Mungu wa tumaini. Mahali pale ulipo pengine huoni neema yoyote, lakini katika ulimwengu usioonekana kuna jambo kubwa Mungu anafanya katika jina la Yesu. Mungu ana mpango mpana na maisha yetu. Baada ya mambo haya yote, Biblia inasema kwamba Mungu akafungua macho Hajiri. Hajiri alikuwa anaona kuna jangwa, alikuwa anaona kuna maumivu, alikuwa anaona kuna mapito, lakini katikati ya jangwa Mungu alikuwepo pale. Mtumishi wa Mungu, nataka nikuambie, hapo ofisini wanapokutenda mabaya, hapo kwenye ndoa unapita kwenye changamoto mbalimbali za kimaisha, kwenye mahusiano unapita kwenye changamoto mbalimbali, Mungu sio kwamba haoni haya yote. Mungu anayaona yote, Mungu anajua na Mungu yupo katika kukuokoa. Biblia inasema ingawa Ishmaeli alikuwa bado mdogo, lakini Mungu alimbariki kabla ya hapo. Alishamtamkia Ibrahimu kwamba na huyu naye ni sehemu ya uzao wako. Hapa tunajifunza nini? Neema ya Mungu ni pana mno, ni zaidi ya vile tunavyofikiria, haina mipaka. Neema ya Mungu inapitiliza mawazo na akili za mwanadamu. Ndicho alichofanyiwa Hajiri. Kuna mambo mengi ya kujifunza leo kuhusiana na maisha ya Hajiri. Mungu anaona jinsi tulivyotengwa. Katika jamii kuna watu ambao wametengwa, watu waliopuuzwa, watu waliodharauliwa, lakini mbele yao yuko Mungu ambaye alienda na Hajiri jangwani. Katika jangwa la Beersheba, Mungu anamwambia Hajiri, na huyu kijana naye nimembariki, naye nitamfanya kama mtoto wa Ibrahimu, naye atakuwa taifa, atakaa kwenye jangwa na atakuwa mpiga upinde. Na Biblia inasema Ishmaeli akakaa kule na mama yake akamtwalia mke huko kwenye jangwa. Mtumishi wa Bwana, unajiona uko kwenye jangwa kama Ishmaeli, unajiona uko kwenye jangwa kama mama yake Ishmaeli ambaye Hajiri, lakini sio kwamba uko peke yako, Mungu yuko pale. Jambo la pili la kujifunza, Mungu husikia kilio cha wanyonge, kilio cha mtu aliyekata tamaa, kilio ambacho pengine watu wengine hawasikii, kilio ambacho watu wengine wanaposikia wanakipuuza. Sio kwamba Mungu hasikii. Haijalishi leo unapita kwenye hali gani, maumivu yako pengine ni makali sana, amini kwamba Mungu anasikia. Mungu anaweza kufungua kisima jangwani, mahali ambapo huoni fursa. Wakati wengine watu wanaona kwamba pengine maisha yako yamefika mwisho, kwamba wamekutenda haya, wanajua kwamba umepotea, lakini Mungu anaona kuna fursa nyingine. Hakuna matumaini, hakuna pengine tegemeo lolote. Mtumishi wa Bwana, nataka nikwambie kwamba Mungu yote anayaona. Lakini jambo jingine, Mungu huwa yupo pamoja nasi katika kila hali, katika kila jaribu. Jangwa sio sehemu ya mwisho wa hadithi ya maisha yako. Jangwa aliloliona Hajiri ilikuwa ni mwanzo wa maisha ya Ishmaeli. Mara nyingi mahali ambapo tunafika tunadhani kwamba Mungu hayupo, ndipo pale ambapo Mungu anaanza na maisha yetu. Hebu muamini Mungu, tumaini Mungu, ishi katika njia za Mungu.
Ujumbe huu ukufunze mambo 10 yafuatayo. Jambo la kwanza ni kwamba ahadi za Mungu hazina upendeleo, ziko kila wakati. Lakini kuna furaha na baraka wakati ambapo hatuoni neno lolote. Lakini pia kuna wivu wa Mungu kwenye maisha yetu. Lakini Mungu anasikia kilio cha wanyonge. Mungu huleta tumaini katika hali ya dhiki na kukata tamaa. Mungu anaweza kufungua njia mahali palipo pamefungwa. Mungu huwa yuko pamoja nasi mahali popote tunapoteseka, na mpango wake ni mrefu. Tuombe. Mungu mtakatifu, tuangalie sisi watoto wako siku ya leo. Tubariki, tulinde, tutunze, tusaidie Bwana katikati ya jangwa, tukauone mkono wako Bwana. Tupiganie na turehemu katika kila hali tunayopitia. Uweza wako na nguvu zako zitufunike na utujalie amani yako ya siku ya leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo tumeomba. Amen. Mtumishi wa Mungu, Mungu akulinde. Unapita kwenye jangwa, Mungu akakuonekanie. Unapita kwenye maumivu yote ya mwili na roho, Mungu akakuonekanie. Na Mungu ni mkuu sana kuliko unaopitia. Mungu anaweza kutenda jambo lolote katika dhiki, katika tabu.